Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ya ikhwatal iman, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabila almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sadaqallahu alazim. Ndugu yangu Muislamu, naomba uipokee nasaha kwa ajili ya Allah, naomba ipokee pia ifanyie kazi. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu kitukufu Qur'ani katika surati Nisai aya nambari 115. Allah anasema, na atakayemsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu na akafuata njia ya wasiokuwa waumini, tutamwelekeza huko huko alikoelekea na tutamtia Jahannam, na hayo ni mafikio maovu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia madhara ya kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba ukimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifuata njia ambazo sio za waumini wa kweli, fahamu ya kwamba utatupwa katika moto wa Jahannam. Kumsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukhalifu amri ya Mtume. Kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukhalifu mafunzo yake Rasulillah. Kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata njia ambazo sio za waumini. Maana yake kwamba kufuata njia ambazo hajazifundisha Mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Wengi wanatamani wawe mahodari katika kutoa mapenzi, haijalishi ni ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Na wengi wanatamani wamiliki vitu vizito vyenye thamani. Wengine hutamani wawe matajiri, wajenge majumba ya kifahari, wawe watu maarufu katika ulimwengu huu. Naomba nikuambie kitu. Unaweza ukawa fundi wa kukata mauno kitandani, jikoni hadi bafuni, lakini ndoa ikakushinda. Unaweza ukampa mwanamume kila anachokitaka, lakini bado akachepuka, mpaka ukajiuliza maswali: nimefundwa nikafundika, namna gani ya kuienzi ndoa na namna gani ya kumpa mume haki zake. Wengine hufikiri waende kwa waganga wa kienyeji wakapewe dawa za kienyeji ili wawe mahodari wa kutoa mapenzi. Wengine hufikiri waende kwa waganga wa kienyeji wakapewe dawa za kienyeji ili wawe matajiri, wawe watu maarufu. Ndugu yangu Muislamu, naomba nikuambie kitu. Kama unataka upate vitu vyote unavyovitamani wewe katika njia iliyokuwa sahihi, kuwa mcha Mungu, muombe sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kitakuwa sawa na mambo yako yatakuwa rahisi.
Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.